Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, Singida Black Stars imefanya mabadiliko makubwa sana katika benchi la ufundi huku ikimweka kocha Miguel Gamondi kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu. Mabadiliko hayo yamefanywa baada ya Gamondi kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, hatua ambayo klabu imeipokea kwa mikono miwili na kuonyesha kuunga mkono uteuzi huo. Aidha, Singida Black Stars imemteua Othman Najjar kama meneja mkuu wa timu, huku Ramadhani Swarzrimo aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi akihamishiwa kuwa mshauri wa ufundi ndani ya klabu. Lakini meneja mkuu wa timu atashirikiana kwa karibu na kocha mkuu mpya ambaye David Ouma pamoja na makocha wasaidizi Musa Ndou pamoja na Muhibu Kano. Mabadiliko haya yamefanywa kwa lengo la kuimarisha ufanisi wa kiufundi na kuhakikisha klabu inapata mafanikio makubwa katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Lakini watumishi wengine wa benchi la ufundi wanatarajiwa kuendelea na majukumu yao kama kawaida, huku mabadiliko haya yakianza kutekelezwa mara moja. Hiyo ni taarifa kutoka Singida Black Stars ikiendelea kujiweka vizuri na kujiweka sawa kwenye benchi lake la ufundi ili kuendelea kujiimarisha zaidi, especially kwenye mashindano makubwa ambayo Singida Black Stars inashiriki, tukianzia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini vile vile kombe la Mapinduzi, tukiweka pia kombe la shirikisho, lakini shirikisho la Tanzania, lakini shirikisho pia barani Afrika. Lakini sasa hebu tuambie wewe, mabadiliko haya na majukumu mapya ambayo amepewa kocha Miguel Gamondi kuwa TD wa Singida Black Stars, tunaweza kuiona Singida ya namna gani sasa? Umoto unaenda kuongezeka kutokana na kikosi kuwa kipana zaidi na matechniko kuongezeka zaidi ndani ya kikosi hicho, au wewe unatarajia kipi? Mimi ni Juice Julius, endelea kutufuatilia PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania, lakini vile vile usisahau kwenda kubashiri kupitia pmbet.co.tz, kwani uko na nafasi ya kujishindia Toyota ST, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim.